Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV, halikadhalika msikilizaji wa Radio FM Nuru ya Jamii, ukiwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Tanga, lakini Arusha pamoja na jiji la miamba Mwanza. Ni siku nyingine nzuri, mapambazuko, kipindi adhimu kuweza kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu ambao unaletwa kwetu na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa kila itwapo leo, na hasa tukipata maarifa ya neno la Mungu kutusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na leo jiandae, kaa tayari kupokea ujumbe huo ambao utakusaidia mwangaza katika siku nzima ya leo. Ninayekualika naitwa Musa Ibrahimu Izengo. Bila kupoteza wakati, nimlete kwako mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika wakati mzuri wa saa mapambazuko. Karibu sana baba Askofu.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni wakati wa mapambazuko, mtazamaji Wapo TV na unayenisikia kupitia Wapo Radio FM Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Tumeamka kwa neema ya Mungu alfajiri saa 11 ni mapambazuko. Kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu kiufundi, jana sikuwepo, lakini leo nipo, na lengo ni kutaka kuhitimisha ujumbe niliokuwa nimeuanza siku mbili zilizopita kuhusiana na mambo makuu matatu ya kufanya kila tuamkapo alfajiri kama hivi leo. Nilikwisha kutoa ufafanuzi juu ya jambo la kwanza ni la kuomba katika Roho, na jambo la pili kutafakari maandiko yanayohusu ahadi za Mungu kuhusu uchumi, na nikatangaza kwamba jambo la tatu la muhimu kufanya kabla ya mambo mengine asubuhi ni kujipanga kuishi kwa imani kutwa nzima. Na hili la tatu ndilo ujumbe wa leo. Kila tunapoamka kama tulivyoamka sasa, wakati huu wa mapambazuko, kabla ya kuanza mambo mengine au kufanya mambo mengine, tunaanza na Mungu kwanza. Ndiyo kuomba kwa Roho, kutafakari maandiko yanayohusu ahadi za Mungu kuhusu uchumi tulionao duniani. Lakini hili la tatu ni la kujipanga kutembea kwa imani kutwa nzima. Na nijikite katika mstari wa Waebrania sura ya 10 38 na 39, lakini 38 anazungumzia kwamba Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Sasa anasema kwamba sisi hatuko miongoni mwa hao wenye roho ya kuangamiza, ya kusitasita. Tuko miongoni mwa wale wenye imani ya kuokoa roho zetu. Hapa cha kuzingatia ni pale anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa kusema hivi, maana yake kuna aina nyingine ya kuishi. Asiye haki anaishi kwa kumtegemea shetani, kwa kumsujudia shetani. Mfumo mzima wa maisha yake ni kumwabudu shetani, kama ambavyo utakumbuka Yesu Kristo alipokuwa akijaribiwa na shetani kule jangwani. Mojawapo ya majaribu ambayo shetani alimjaribu Yesu ni kumwonyesha fahari zote za ulimwengu na mali zote, na akamwambia kwamba hizi zote viko mikononi mwangu na humpa mtu yeyote kama nipendavyo. Akamwambia Yesu, nisujudie nami nitakupa hivyo vyote. Yesu alikataa kumsujudia, akampinga, akamkemea, akasema ni Mungu peke yake anayestahili kusujudiwa. Kwa hiyo anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake ataishi kwa kuwa na hakika na ahadi za Mungu kwamba kwa siku hiyo na siku zote za maisha yake, kufanikiwa kwake, chanzo cha mafanikio ni kutoka kwa Mungu. Sasa Mungu haonekani kwa macho, lakini tunajua yupo. Lakini pia huyu Mungu amekwisha kujitambulisha kwa kumleta Yesu Kristo duniani, ambaye alionekana kwa macho akawa binadamu kama sisi, akafa, akafufuka na akapaa. Sisi ambao tuko katika karne ya 21 hatukumuona Yesu kwa macho, lakini tunajua yupo. Lakini hakuishia yeye kupaa peke yake, akamtuma Roho Mtakatifu aje afanye makao ndani yetu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hata Roho Mtakatifu ambaye tunampokea na anakaa ndani yetu haonekani kwa macho. Kwa mantiki hiyo, pale unapokuwa na hakika na uwepo wa Mungu katika ulimwengu wa roho na kwamba yale aliyosema na kuahidi ndivyo yalivyo, na ukawa na hakika nayo, huko ndiko kuishi kwa imani. Kuishi kwa kumtegemea na kumtumainia Mungu, si kwa sababu umeona kwa macho, bali una hakika na Mungu alichoahidi ndivyo itakavyokuwa. Sasa unapoamka alfajiri, baada ya jambo la kwanza la kuomba katika Roho, jambo la pili kutafakari ahadi za Mungu katika maandiko, hili la tatu ni kujipanga kutembea kwa imani kutwa nzima. Nini? Kwa nini kutembea kwa imani? Na kwa nini kutembea kwa imani? Kwa maana unatembeaje kwa imani ni somo refu, lakini hapa kwa kifupi, hapa ni mwongozo tunakupa. Kwa mfano leo hii nitakupa mambo matatu ambayo yatakusaidia kujitambua kwamba unatembea kwa imani au la. Jambo la kwanza ni ratiba ya mambo unayokwenda kuyafanya siku ya leo kutwa nzima. Je, mambo hayo ni halali? Mambo hayo ni haki? Mambo hayo ni mapenzi ya Mungu? Tafakari unapoondoka chumbani mwako na nyumbani mwako, unakwenda kufanya nini? Hapo ndipo unapoanzia. Kama mambo unayokwenda kuyafanya unajua si mambo halali, si mambo ya haki, si mambo mema, na si mambo ambayo yanakubalika machoni pa Mungu, basi ujue kwamba ukienda kwa mtazamo wa mambo hayo utakuwa hujaenenda kwa imani. Kwa tunaanzia hapo kwenye ratiba ya mambo unayokusudia kuyafanya kutwa nzima ya leo. Sasa kama mambo baadhi yake unayokusudia kuyafanya ni mambo ya haki, mambo halali, mambo mema, hiyo ni kiashiria kwamba una hakika kwamba hakuna shetani ambaye anaitwa mshtaki. Yeye anajua mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa ukitaka kufanya jambo ambalo si mapenzi ya Mungu, shetani ndiye atakuwa kwanza kukushtaki. Kwanza anakuruhusu ufanye vibaya, alafu anaanza kukushtaki kwamba umekosea. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba epuka kabisa kabisa kila jambo ambalo unajua kwamba hili si halali, si mapenzi ya Mungu, si jema na si la kipuuzi. Labda nikwambie kitu kingine kitakacho kushangaza. Katika ratiba yako ya leo, kama huna ratiba, kwa maana huna mambo ya kufanya, unajua hiyo nayo ni ratiba pia. Yaani ratiba yako wewe ni ya kuto kufanya mambo kutwa nzima, ndio ratiba yako. Akili yako inajua hivyo. Kwa ama ni kulala ama ni kuangalia clips kwenye simu yako, ndio muda wako na kwenda kumalizia hapo. Huko kunaitwa kupoteza muda, kutumia vibaya muda. Hilo ni mojawapo ya mambo yasiyotakiwa kufanywa kutwa nzima ya leo. Utasema, askofu, sasa nitapanga nifanye nini kama sina cha kufanya? Sina kazi, sina ajira, ndio niko hivi hivi. Nikwambie, kama huna changamoto ya kiafya, kama huna sababu yoyote ya msingi ya kuwepo nyumbani kutwa nzima, kwa sababu kuna watu wengine wanakaa nyumbani lakini kuna mambo wanayafanya wakiwa nyumbani. Siku hizi unaweza ukakaa hata kwenye kompyuta yako ukafanya biashara, ukawasiliana na ulimwengu, ukaingiza mpaka pesa. Watu wanadhani kwamba umekaa, lakini kimsingi ni kwamba uko kazini. Cha msingi ni kwamba ratiba yako wewe unakwenda kuutumia muda wa leo katika mambo gani? Hapo ndipo mahali pa kuanzia kutembea kwa imani, kwa sababu ikiwa mambo unayotaka kuyafanya ni mambo halali, lazima mambo hayo yawe na tija katika ufalme wa Mungu. Hili neno tija katika ufalme wa Mungu maana yake ni kwamba kuyafanya kwako mambo hayo yatachangia kueneza, kuongeza ufalme wa Mungu duniani.
Ufalme wa Mungu maana yake Mungu ametenga kipindi hiki katika Agano Jipya, Injili ya Yesu Kristo imfikie kila mtu duniani, na wale wanaokuja kwa Yesu Kristo wapate fundisho sahihi la imani, wasimame katika imani. Walio katika imani wafanye kazi halali, waingize mapato halali, na yale mapato halali watoe matoleo na sadaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wengine ambao hawajamjua Mungu wamjue Mungu. Sasa katika ratiba yako ya leo, mambo unayokwenda kuyafanya yana tija gani? Yatakuwa na tija gani katika ufalme wa Mungu? Unapojua kwamba nakwenda kufanya jambo hili na jambo hili matokeo yake litakuwa na faida na matunda katika ufalme wa Mungu hapa duniani, ujue kwamba unapojikita katika hilo ndiyo kutembea kwa imani kutwa nzima, kwa sababu mwisho wa siku yako tayari kuna vitu umefanya ambavyo ufalme wa Mungu umenufaika. Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 Yesu alisema, utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maanake ikiwa ratiba yako ya leo, mambo yote unayotaka kuyafanya yanatija katika ufalme wa Mungu, ahadi iliyopo ni kuhakikisha kwamba yanakuwa na tija kwa ufalme wa Mungu, lakini pia na nyongeza kwako. Unaona, yani kunakuwa na kunufaika pande zote. Ufalme wa Mungu umenufaika na wewe pia unufaike. Yaani kwa lugha nyingine, usipate hasara badala ya kupata faida. Kwa maneno mengine, kuwepo na ongezeko la kiuchumi kwako kwa hayo unayokwenda kuyafanya, kwa sababu yamekuwa na tija katika ufalme wa Mungu. Mpaka hapo, mtazamaji wangu wa Wapo TV na unayenisikiza kupitia Wapo Radio, hii ni kiashiria tu cha kujua nini maana ya kutembea kwa imani kutwa nzima. Mambo unayokwenda kuyafanya ni halali, ni ya haki, ni mema na yana tija katika ufalme wa Mungu. Jambo la pili, kutembea kwa imani kutwa nzima. Jambo la pili ni kuamini kwamba nguvu za kufanya mambo ya leo zimetoka kwake Mungu. Kwa hiyo zitumie hizo nguvu kwa uangalifu na umakini. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema kwamba umkumbuke Bwana Mungu wako kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Nguvu ya kufanya mambo ya kutwa nzima ni nguvu ambayo imetoka kwa Mungu. Ukiwa unalielewa hilo, basi uwe na hakika kwamba nguvu hizo sio zako. Usije ukazitumia nguvu hizo visivyo, katika mambo yasiyo, maana ni nguvu ambazo Mungu ameziridhia uwe nazo kutwa nzima ya leo. Jambo la tatu muhimu ni kwamba ili kutembea kwa imani ni lazima wewe binafsi lazima ujue kwamba ulinzi wa Mungu uko juu yako kutwa nzima. Ulinzi wa Mungu uko juu yako kutwa nzima.
Watu wengi wanapoamka wana mashaka, hofu, wasiwasi, au wana mahusiano mabaya na watu, wana magomvi, wana migogoro. Sasa hayo yote yanafanya wasiishi kwa uhakika kwamba watakuwa salama kutwa nzima. Kutembea kwa imani kutwa nzima ni kuwa na hakika kwamba unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, kwa sababu umeanza na Mungu. Mambo yako yote unayofanya yako katika mapenzi ya Mungu, na unafahamu kwamba nguvu ulizonazo za kufanya mambo hayo zimetoka kwa Mungu. Basi uwe na hakika pia kwamba utalindwa kutwa nzima na nguvu za Mungu. Yaani huhitaji kuwa na wasiwasi na mashaka kwamba utavamiwa, utafanywaje. Uwe na hakika, kwa sababu ndivyo ilivyo, kwamba wewe unalindwa na nguvu za Mungu kwa imani hiyo ulionayo kwake. Ninakushukuru mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio kwa jinsi ambavyo tumekuwa pamoja katika kipindi cha leo asubuhi. Nataka kuwa pamoja na wewe sasa ili kutwa nzima ya leo iwe ya baraka kama ambavyo tumejifunza hivi sasa. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa Wapo Radio na Wapo TV. Tumejua sasa kwamba kujipanga kutembea kwa imani ndiyo njia pekee ya kufanikiwa kama watoto wako. Tazama mtoto wako ambaye amekuwa pamoja na mimi alfajiri, kule tu kutenga muda wake kwa ajili ya kunisikiliza nikiashiria kwamba anakuamini wewe, na kwa imani yake hii kwako, basi baraka zako ziwe juu yake, ulinzi wako uwe juu yake, njia zilizonyooka ziwe mbele yake, na umlinde na kumwangalia, na yale aliyochagua kuyafanya ambayo ni mapenzi yako yakatimie, na utukufu ukurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio. Kama una swali au unapenda tuwasiliane kwa namna yote ile, namba yangu ni 0766 777 126, 0766 777 126. Tuma tu ujumbe mfupi ambao utajitambulisha katika somo la leo ni kitu gani kimekugusa. Mungu akubariki.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Hapana shaka mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbusi cha Azam Other Channel na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii ukiwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Tanga, lakini vile vile Arusha pamoja na Mwanza, umebarikiwa na ujumbe wa neno la Mungu, ikiwa ni mwendelezo wa ujumbe ambao alianza nao toka juma hili, na umekuwa ni baraka katika kutusaidia maisha yetu hasa ya kiroho kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na amekuwa na mfululizo wa kusimamia mambo makuu matatu ambayo mwamini anatakiwa ayazingatie pale anapoamka asubuhi. Jambo la kwanza ikiwa ni kuomba kwa roho, kumtafakari Mungu aliye hai. Lakini jambo la pili, kutafakari zile ahadi za Mungu hasa katika masuala mazima ya uchumi. Lakini jambo la tatu ambalo amesimama nalo siku ya leo ni namna ambavyo unatakiwa kuishi kwa imani Kutwa nzima mambo mengi unakutana nayo, mambo mengi unakabiliana nayo, lakini ishi kwa imani ukiamini kwamba Mungu wetu aliye juu anaweza kufanya jambo katika maisha yako, kukuinua, kukusaidia, kukuongoza katika mambo mbalimbali ambayo unayahitaji. Hapana shaka kuna jambo ambalo umelipokea katika ujumbe wa leo wa kipindi hiki bora, kipindi maalum Mapambazuko. Na ikiwa basi utahitaji kupata maelekezo zaidi na kuweza kubarikiwa na mengi ambayo mtumishi wa Mungu anaendelea kukuletea katika matangazo kama haya ya kipindi Mapambazuko, unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya 0766 77 71 26, 0766 77 71 26. Kwa niaba yake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Mission International Dar es Salaam Tanzania, mimi ni Musa Ibrahimu Izengo. Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia Wapo TV katika kisimbusi cha Azam Other Channel, lakini vile vile kupitia Wapo Radio FM Nuru ya Jamii. Asante, endelea kuwa nasi.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.